Na ingewezekana ingekuvunja hata miguu. Unayemuona hapa ndio babake Fino.
Nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu.
Sasa basi, atafanya kazi hapa ofisini kwenu chini ya masharti haya matatu.
Hapo umenionyesha umwamba. Sasa ndo nimeamini kwamba ndugu yangu yule wa Geita mwamba kabisa ndo wewe hapo.
Sijui unanielewa?
Ndio baba.
Mnaweza mkaondoka.
Dadi, tafadhali naomba unielewe, nakupenda sana.
Kwa namna yoyote ile lazima wateja wanawake watakuwepo, na yeye lazima atengeneze ukaribu nao, kwa sababu ndo biashara. Biashara huwezi kuangalia jinsia.
Wanaotaka tuachane wamepoteza dira. Mapenzi moto moto.
Sikia nikwambie, sitaki mazoea yule mwanamke. Ninampenda kutoka moyoni na malengo naye. Sitaki univurugie tena, ukome sawa sawa na tusifuatiliane popote unapoona hii sura hii, ione kama kituo cha polisi. Pita huku nipite huku, tusijuane. Kilichofuata ni action. Weka akilini. Mjinga mmoja wewe.
Lakini Dani, hapo unavyotuona, jana usiku hatukula, afu pia mama amelala huko ndani, na hapa mimi nilipo sina chochote kitu. Kwa nilikuwa naomba pesa.
Sasa mimi sasa hivi sina cash. Labda ngoja nikuwekee kwenye simu. Ni namba yako ile ile.
Sawa.
Umeona?
Sawa, nimeiona. Asante.
Sasa Asia, mimi nimekumisi, nitakuona lini kipenzi? Maana nimemisi mapenzi yako najua.
Nitakupigia simu.
Kila siku waga unaniambia hivyo hivyo utanipigia, lakini hata unipigii.
Dani, usichokielewa ni kipi? Mbona unapenda kulalamika sana? Nimeshakwambia nitakupigia simu. Mimi sipendi mtu wa design hiyo. Ah, unanichanganya kwani.
Samahani basi.
Wanaotaka tuachane wamepoteza dira. Mapenzi moto moto, radha ya pwani. Japo unanipelekesha unanifokea, kwangu ndio nakoma kwenye penzi lako. Taratibu mama, tusinde puta, penzi lako sina ujanja, kwako limenoga. Hey, nipeleke taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa, nimeolewa na lazizi wangu nampenda. Taratibu mpenzi wangu, nimekubali kila kitu, sina ubishi kwako. Nimeolewa, nimeolewa, nimeolewa na lazizi wangu nampenda.
Makule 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 kule makule kanona kano makule makule kanona kanona kule makule. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante, asante.
Nishajua shida yenu kabla hamjakanyaga hapa. Semeni tawile.
Tawile.
Tawile mganga.
Tawile.
Tawile.
Naonekana unampenda sana mume wako, si ndio?
Tawile mganga, nampenda sana mume wangu. Yaani hakuna mwanaume mwingine yote anayempenda zaidi ya yeye.
Ila kuna kijidudu mtu kinafanya penzi lenu linayumba yumba. Uongo kweli?
Tawile mganga, yaani kama ulikuwepo, yaani kuna mtu anaingilia kati mapenzi yetu, sijui hata ana shida gani. Yaani inafikia stage mpaka mimi najiona ni mapenzi yangu sasa hivi yanabadilika kabisa, yaani haipo kama zamani.
Samahani. Habari yako shemeji?
Salama.
Samahani, nimekuona unatokea hivi nikasema hapana, siwezi kukuacha tu uende pasipo kuzungumza na wewe kidogo. Nimekusimamisha hapa ili tu nijue kwamba kijana wetu anaendeleaje, vipi? Hajambo? Maana mara ya mwisho ulipokuja pale kazini kwa Dani ulisema kwamba ni mgonjwa.
Anaendelea vizuri.
Nimefurahi kusikia hivyo. Lakini shemeji, ukiacha swala la mtoto, kuna jambo lingine la muhimu sana nimeona nikusimamishe ili tuweze kushare. Unajua sisi ni watu wazima, kuna wakati inabidi tuwe tunaambiana tu ukweli. Siku ile ulivyokuja pale shemeji, kuna namna ulikuwa unaongea na Dani, mimi kiukweli sikufurahishwa na yale mazungumzo. Kuna kauli ulikuwa unazungumza na Dani hasa za kutoka upande wako wewe, kiukweli hazikuwa sawa shemeji. Unajua unapokuwa kwamba wewe ni mpenzi wa mtu, mpenzi wako, mnapendana, mnapokutana, mnaongea, mnazungumza pamoja, kuna namna unazungumza naye, lakini kama utakuwa unaongea alafu unatumia lugha ambayo sio rafiki mbele yake, tena mbele ya rafiki zake. Mimi nilikuwepo pale, lakini kuna maneno ulikuwa unayazungumza sawa, ulikuwa unajaribu kuwasilisha shida zako kwake. Ni kweli kwamba yeye anatakiwa azitatue shida zako kwa wakati, lakini kauli ulizokuwa unazitumia shemeji, kiukweli hazikuwa kauli nzuri. Mimi nilijisikia vibaya na nikasema hapana, siku nikikutana na shemeji lazima nisimame naye nimwambie, kwa sababu cha kwanza Dani anakupenda sana, anaonyesha ni ana nia na wewe kabisa. Sasa kama utakuwa huko katika mfumo huu ambao mimi nilikuona nao, majibu yako ndo yale, maongezi yako ndo yale, kikweli sidhani hata kama Mwenyezi Mungu anaweza akabariki hayo mahusiano yenu na yakafika mbali. Kwa hiyo shemeji yangu, samahani kama nitakuwa nimekukosea, lakini sio kwa ubaya, ni katika tu kurekebishana. Nakuomba sana badilika, acha tabia hizo. Sikupendezwa sana na kile kitu kilichotokea siku ile kiukweli.
Sawa. Sasa nisikilize kwa makini. Nitakupa dawa, na hiyo dawa hako kadudu mtu katapaona pamoto mnapokaa, katatoweka kama upepo. Yeah. Sema tawile.
Tawile, tawile.
Makule makule. Sema kanona kanona, makule makule.
Kanona kanona.
Makule makule.
Kanona kanona.
Makule makule.
Kanona kanona.
Yeah. Unaiona hii dawa? Shika. Naomba usikosee masharti yake. Ukifika nyumbani hakikisha usikosee masharti. Unaiweka chini ya mlango. Kinapokaa hicho kidudu mtu, unaweka ishara ya msalaba. Kakivuka tu kana nasa, kanapaona pamoto nyumbani kwenu, katakimbia na kuwaacha mkienjoy wewe na mume wako. Umenielewa?
Ndiyo mganga, nitafanya hivyo hivyo.
Sema tawile.
Tawile.
Tawile mganga.
Yeah. Sasa unaweza ukaweka chochote kuridhisha mizimu. Tia hela, tia hela, toa sapampa sapampa sapampa, uya tia hela, tia hela, sokumbwela. Sasa mnaweza mkaondoka na msigeuke nyuma mnapoondoka.
Sawa sawa. Asante baba.
Makule makule.
Oh, vizuri. Vizuri kabisa. Wewe ni nani wa kufuatilia maisha yangu? Au wewe ni nani wa kufuatilia maisha yetu? Dani ni mpenzi wangu mimi hapa. Kuhusiana mimi na Dani, wewe haikuhusu. Siji nimemjibu vibaya, nimemjibu nini? Wewe achana na maisha yetu. Yeye ni mpenzi wangu. Sawa? Ukiniona siku nyingine, nione kama mtoto wa fisi. Umenielewa? Mpuuzi mkubwa wewe.
Wanaotaka tuachane wamepoteza dira.
Mganga, nakushukuru sana kwa kufanya vile vile nilivyokuelekeza juu ya vile tulivyoongea. Nakushukuru sana mganga, ndio maana wewe nakupendaga. Yaani mimi mganga Bantu niende wapi nikateseke zaidi yako? Yaani nakushukuru sana sana sana.
Sema tawile.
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 Nisikilize Ashura, ile dawa niliyompa Aisha sio ya kumzuru mama mkwe wake, bali ni ya kumpa mikosi yeye na kumharibia penzi lake na Kevi. Sijui unanisikia? Sema tawile.
Tawile.
Lazima wataachana tu, labda sio mganga Bantu.
Na mimi ndo ninavyotaka hivyo hivyo, waachane mganga Bantu. Hivyo hivyo, ili nafasi niichukue. Mganga ndo ninavyokupendaga. Yaani nataka yule Kevin mdhibiti kisawa sawa.
Sema tawile.
Tawile.
Sasa nisikilize kwa makini. Nakupa dawa, na hii dawa usikosee masharti yake. Sijui unanielewa?
Ndiyo.
Mama, mimi kwa jina naitwa Kapakila. Ni mpenzi wake na Fina. Na lengo la kuja hapa nimekuja ili niweze kujitambulisha na uweze kunifahamu. Nimeona tukiendelea kuwa mtaani kule inakuwa ipendeze sana. Nimeona ni vyema nije nyumbani hapa uweze kunifahamu na niweze kujitambulisha pia. Mama, mimi kikweli nampenda sana Fina na nina malengo makubwa sana na yeye ya kuishi naye kama mke na mume. Kikubwa nachokiomba mamangu ni naomba ridhaa yako uweze kutubariki na uweze kuturuhusu tuweze kufunga ndoa ili tuishi pamoja. Nampenda sana Fina kwa kweli mamangu. Wewe mbona nifuatafuata tu? Yaani hujachoka kule? Si nikwambia tusizoeane. Eh? Na hapa tena umekuja mama, usimsikilize huyu. Mama, Mimi kwa siku nimekutana naye barabarani huyu, niko na Fina, akanikata kibao kabisa. Eh? Yote umenifuata na huku. Si kama tusizoeane. Mama, hebu naomba usimsikilize huyu. Wewe ni marasta yako wewe. Mama, huyu hana malengo mazuri kabisa na Fina huyu. Sikiza nikwambie, Fina ni wa kwangu mimi, sio wewe. Sawa? Fina ni wa kwangu mimi, nimeshamuoa mimi na si wewe. Tafadhali naomba uondoke katika nyumba hii. Ondoka kabisa. Eh? Mama, niruhusu nimpige hata banzi moja basi huyu.
Basi baba, inatosha.
Cheketu cheketu maembe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu cheketu maembe, cheketu cheketu.
Tawile.
Unaiona hii dawa?
Naiona mganga.
Umeiona kwa makini?
Naiona.
Sema tawile.
Tawile, tawile.
Shika. Unaiona hiyo dawa? Hakikisha usikosee masharti yake. Na ukitaka kwenda kwa Kevi, hakikisha hiyo dawa unachukua kidogo, unaweka kwenye ulimi. Mbona atanyoka tu. Huyo mtoto mdogo kwetu namuona hapa na Aisha hatotoboa. Sasa nisikilize, unaweza ukaweka kitu chochote hapa ili kuridhisha mizimu.
Sawa.
Cheketu cheketu maembe, cheketu cheketu.
Tawile.
Cheketu cheketu maembe, cheketu cheketu.
Nashukuru.
Sema tawile, tawile, nenda usiangalie nyuma.
Tawile. Tawile.
Mbona wataisha na wataisha kweli.
Hivi unawezaje kuongea maneno makali mbele ya mtu ambaye humfahamu? Unaongea maneno yote hayo, unamjua huyu ni nani?
Mama, huyu ni mjinga mmoja, takataka tu, takataka tu huyu. Sasa nimpige au ni wewe mnazi nimpige nalo?
Yaani shukuru Mungu tu leo mashetani yangu nimeamka vizuri. Yenyewe amelala, nimeacha kitandani. Ila laiti ungekuta nimeamka nayo, ungeondoka ungeacha viatu hapa. Unaanzaje kumtukana wewe? Sasa sikia nikwambie, huyu unayemuona hapa ambaye unasema sio umegombana naye huko siku kupiga vibao, ilikuwa haki yako tu kucheza vibao. Na ingewezekana ingekuvunja hata miguu. Unayemuona hapa ndio baba yake Fina.
Yes, this is me. Mimi ndo babake na Fina. Kwa hiyo basi, kwa sababu hauna nidhamu, nidhamu yako iko chini sana, nakuomba unyanyuke hapa na uondoke.
Baba mkwe nisamehe. Mkwe, naomba msamaha kwa baba. Naomba msamaha kwa baba.
Mume wangu kashaongea akamaliza.
Nisikilize vizuri sana kijana. Nilikuwa nakuangalia tu, wala sikutaka kushindana na wewe kwa sababu wewe ni mtoto mdogo. Yaani inamaanisha mtoto mdogo. Sio, unanielewa vizuri wewe? Alafu labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi ni baba mkwe. Yaani mimi ninapaswa kuwa baba mkwe wako. Lakini kwa sababu hauna nidhamu, hauna sifa ya wewe kuwa mkwe wangu. Alafu labda tu nikwambie kwamba sio kila baba anaweza kuwa baba mwenye nyumba. Kwa hiyo mimi sio baba tu, ni baba mwenye nyumba. Kwa hiyo kauli yangu nimeiongea hapa, inatakiwa ufuate. Nyanyuka na uondoke. Potea. Oya, potea.
Nipeleke